Karibu msikilizaji katika sehemu ya 15, pengine itakuwa ni ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Siri, huku ni msimu wa pili. Na kama itakuwa sio ya mwisho basi itakuwa na sehemu ya 16. Hivyo kwa pamoja nami mpaka mwisho kabisa nitakujuza kama ni sehemu ya mwisho au bado. Mtunzi ni Patrick CK. Nikumbushe tulikuwa tumeishia katika sehemu iliyopita msikilizaji. Ilikuwa ni pale ambapo Devota pamoja na Gosugosu walikuwa wanafuatilia taarifa ya habari juu ya maandamano yaliyokuwa yanaendelea, ambapo wanakuambia askari walikuwa wanazuia waziri mkuu kuweza kuonesha maandamano, lakini waziri mkuu akanadai kwamba yeye ataongozana na watu wale kwa amani mpaka Ikulu. Askari akamwambia kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna aliye juu ya sheria na sisi tuko hapo kwa mujibu wa sheria. Tafadhali naomba wananchi mtawanyike haraka sana, maandamano haya hayana kibali, hivyo sio halali. Mkikaidi tutatumia nguvu. Akasema kwa kikosi kile, lakini bado watu wakaendelea kushikana mikono kuonesha mshikamano, huku wakiwa naimba kwa nguvu wakitaka serikali wakomboe watoto wao. Jeshi la polisi lilifuata taratibu za kuwataka watu watawanyike, na walipokaidi wakaanza kuwatawanya kwa gesi na ya kutoa machozi na maji ya kuwasha. Mvurugano mkubwa ukatokea. Devota akasimama na kusogelea runinga zaidi. Kuna kitu ambacho alikiona katika runinga kikamshtua sana. Papi, we need to get this video. Kuna kitu ambacho nimekiona hapa kimenishtua sana. Umeona nini katika mvurugano huu mkubwa? Mwite Ruby. Akasema Devota na Gosugosu akamwita Ruby, lakini Ruby akagoma akidai kwamba hajisikii vyema. Kuna kitu nimekiona hapa muhimu sana. Ni muhimu sana ukifuatilia, akasema Devota. Umeona nini? Siwezi kukuambia kwa sasa, ila lazima tuipate video ile. Tuwasubiri akina Mathayo warejee, kwani ni yeye peke yake ndio ambaye anaweza kumpa Ruby kazi na akaifanya, akasema Devota. Hapo ndipo msikilizaji tulikuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 14. Twende pamoja basi katika sehemu ya 15 kujua nini kiliendelea zaidi. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mtunzi ni Patrick CK, director ndio msimuliaji. Na kama ni sehemu ya mwisho basi nitanguliza shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa pamoja nami tangu mwanzo na mpaka sehemu ya mwisho. Unatufuatilia kupitia SMX app, unajua umelipia, na unalipia umepata kupitia WhatsApp pia umelipia. Shukrani sana kwa hilo. Na wewe ambaye unafuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, asante kwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka hapa. Kuwepo kwako ndio kunafanya tuendelee kuandaa simulizi nyingine nyingi nzuri na kuletea hapa ulipoweza kuipata wewe. Twende pamoja msikilizaji kuweza kumalizia simulizi yetu nzuri kweli kweli, lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi tamu, ambao ni kama mwendelezo wa simulizi, lakini sio kisa hiki, ni kisa kingine kabisa, lakini simulizi ni siri. Na siri yenyewe ni ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Tutaanza msimu wa kwanza kabisa wa hiyo simulizi tamu kweli kweli, ambapo wahusika wetu wa huku tutakuwa nao huko pia wakiendelea kufanya yao. Na muangalia Mathayo Mulumbi, akina Gosugosu, akina Ruby, tutakuwa nao kwenye mission nyingine kabisa. Au sio bana? Unaanzaje kukosa kwa mfano? Twende pamoja kujua nini kilichojiri msikilizaji. Ilikuwa hivi. Akina Mathayo walifika mtaa wa Mkongoro wakatafuta duka waliokuwa wameelekezwa na Imam Sadiq, wakalipata. Wakashuka garini na kuingia ndani. Mara tu walipokuwa wameingia, Imam Shafi akasalimiwa na sauti ya mwanamke. Asalamu alaykum. Imam Shafi akageuka na kutazamana na mwanamke ambaye alikuwa amevaa gauni refu jeusi. Alaykum salam. Wajionaje hali? Akajibu Imam. Mimi ni mzima sana tu. Karibu sana Imam Shafi, leo umekuja dukani kwetu kumchukulia Bi Khadija kitambaa? Akamuuliza yule mwanamke. Imam Shafi akatoa kicheko kidogo. Hakuwa anamfahamu, lakini yule mwanamke alikuwa anamfahamu. Ni kweli nimekuja kumtafutia Bi Khadija kitambaa kizuri, lakini vile vile nimekuja kuonana na Bi Zulfa. Natumai kwamba ndiye wewe. Akasema Imam Shafi. Hapana, mimi ni mdogo wake, naitwa Zaitun. Oh, Zaitun. Mmefanana sana. Huyu mama Zulfa yeye yuko wapi? Akauliza Imam Shafi. Ametoka, amekwenda katika mizunguko yake, nimwambieje akifika? Akauliza Zaitun. Anaomba unipatie tu namba yake, nitazungumza naye tu. Kuna mchango wa kuwapeleka watoto wetu madrasa ziara jijini Arusha, na tunataka watembelee pia mbuga za wanyama, na ndio maana nazunguka kutafuta michango ya wafadhili mbalimbali. Nimeambiwa dada yako ni mchangiaji mzuri sana wa maendeleo ya misikiti yetu, akasema Imam Shafi, na kuchukua namba za simu za Zulfa. Kisha akachagua kitambaa kimoja kikubwa na kuwaonesha akina Mathayo. Unaonaje hiki si kitampendeza Bi Khadija? Akauliza Mathayo, akatoa fedha akakilipia kile kitambaa na akaondoka. Mambo ya magumu aise. Nusura ningeharibu, kwani mtu mwenyewe tunayemtafuta simfahamu, lakini wao wananifahamu eti, akasema Imam Shafi. Usijali, ulifanya vizuri sana na hujakosea. Nini kinaendelea baada ya hapa? Akauliza Shafi. Imam Shafi, sisi tunakushukuru sana kwa ushirikiano mkubwa uliotupa. Kwa sasa hivi kazi yako imemalizika, na kama tutahitaji tena msaada basi tutakuja kukuona. Tutakuacha hapo mbele, utachukua taxi kwa tutaweza kurejesha nyumbani. Akasema Mathayo. Jamani, hata mimi nawashukuruni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuweza kupambana na kuweza kuwakomboa watoto wetu. Naombeni msikate tamaa, na muda wote mkihitaji kitu chochote kutoka kwangu, nitafuteni, nitawasaidia. Kabla sijashuka, nataka niwaombee dua, Mwenyezi Mungu awatangulie katika kazi hii.
na mfanikiwe kuweza kuwakomboa wote waliotekwa na kuwatia nguvuni magaidi hao. Akasema Imam Shafi na kuwaombea dua, halafu Matayo akampatia shilingi 200,000 kama asante kwa ushirikiano aliokuwa amewapa. Wakamwacha katika kituo cha taksi wakaendelea na safari. Baada ya kumshusha Imam Shafi, Matayo akampigia simu Ruby kwa kutumia simu mpya walizokuwa amenunua na kumtaka afuatie namba atakayokuwa ameipigia kufahamu mahala mtu anayempigia alipo. Ruby akaweka sawa programu zake na kumjulisha Matayo kwamba kila kitu tayari. Matayo akapiga ile namba ya Zulfa na simu ikaanza kuita. Hello, ikasema sauti laini ya mwanamke. Asalamu alaykum bi Zulfa. Akasema Matayo, alaikum salam. Nani mwenzangu? Akauliza Zulfa. Naitwa Hassan, nina swali Masjid Hidaya. Nilikuwa na Imam Shafi hapa, ndiye alinipa namba zako nikupigie nikujulisha kwamba kuna mchango ambao unafanyika ili kuwapeleka watoto madrasa waende ziara jijini Arusha na kuzungukia vituo mbalimbali vya kitalii. Mchango huu ni wa hiari na unatoa tu kile ulicho nacho. Kwa kuwa wewe umekuwa ni mchangiaji mkubwa wa miradi mingi sana, tumeona kwamba tukujulishe, na kama hali itaruhusu basi unaweza kabisa kuchangia chochote kile. Nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Hilo ni jambo jema sana, inshallah tukijaliwa nitachangia. Asante sana Bi Zulfa, unaweza ukatueleza mahala ulipo sasa hivi tukufuate hapo tuchukue mchango huu? Kwa sababu niko katika mizunguko yangu, ila mwambie Imam Shafi nitamfikishia mchango wangu tu jioni au kesho asubuhi. Asante sana, nashukuru Bi Zulfa, uwe na siku njema. Amina. Akasema Zulfa na kukata simu. Matayo akampigia Ruby. Umefanikiwa kupata mahali alipo? Akauliza Matayo. Give me a second. Akasema Ruby, na baada ya dakika kama mbili hivi akapiga. Matayo, nimefanikiwa kupata mahali alipo mtu huyo uliyempigia. Na kutumia sasa hivi katika simu yako ramani ya mahali alipo. Akasema Ruby, na baada ya dakika moja ujumbe ukaingia katika simu ya Matayo, akaifungua. Ilikuwa ni ramani iliyokuwa imetumwa na Ruby ikionyesha mahali alipo Zulfa. Matayo na Austin wakaitazama ramani hiyo, kisha Matayo akasema, huu ni mtaa wa Saada Thabit. Huu ni mtaa maarufu kwa kuwa na maduka mengi ya vifaa vya kielektroniki. Ramani inaonyesha Zulfa yupo katika mojawapo ya jengo katika mtaa huu. Tuelekee huko. Akasema Matayo. Austin ambaye alikuwa yupo katika usukani akawasha gari, wakaingia barabarani, wakaendelea na safari. Ruby, tayari umepata satellite? Tumekaribia kufika mtaa wa Saada Thabit hapa. Matayo akamwambia Ruby, yes, I have it. Baada ya muda mfupi nitaanza kupokea picha za mahala mlipo, akasema Ruby. Thank you. Tujulishe pale utakapokuwa tayari. Akasema Matayo na kukata simu. Mwendo ulikuwa taratibu katika mtaa huu wenye pilika pilika nyingi sana. Simu Matayo ikaita, ilikuwa ni Ruby. Matayo, tayari kila kitu kimekaa sawa, nimeanza kupokea picha. Mtu wetu yupo katika jengo lililo pembeni ya jengo refu lenye rangi ya zambarau hapo. Ni Savana Hotel, akasema Matayo. Basi jengo la pembeni yake ndiye mwalimu mtu wetu ambaye uliyempigia simu, akasema Ruby. Good job Ruby. Tutafika hapo baada ya muda mfupi tu, akasema Matayo. Austin aliendesha gari taratibu hadi walipofika Savana Hotel. Wakapita hoteli ile kubwa na pembeni yake kulikuwa kuna jengo la ghorofa moja. Nafikiri tumefika mahali hapo, akasema Matayo na kumpigia simu Ruby. Ruby, tayari tumeshafika mahali hapo Hebu tupe mrejesho, mtu wetu bado yumo ndani ya jengo hili au? Akauliza. Ya, ndio, bado hajatoka ndani ya hilo jengo. Good, we are going in, akasema Matayo. Wakaegesha gari mbele kidogo ya jengo lile lenye maduka matano makubwa yaliyokuwa kwa upande wa chini na upande wa juu kulikuwa kuna maduka mawili na saluni kubwa ya wanawake. Austin, pitia maduka ya chini kagua, mimi naelekea juu. Naamini kwamba lazima huyo Zulfa atakuwa anafanana na yule mdogo wake yule tuliokuwa tumemkuta kwenye ile duka la vitambaa. Akasema tena kupanda ngazi zilizokuwa ziko pembeni ya jengo lile kuelekea juu, huku Austin akiwa ameanza kukagua maduka ambayo yalikuwa yako chini. Matayo akatembea taratibu hadi katika mlango wa chumba cha saluni ile kubwa, akachungulia ndani. Kulikuwa kuna wanawake kadhaa hivi. Matayo, the target is moving. She is talking to someone on phone. Akasema kwamba Matayo, mtu wetu anaondoka, anaongea na mtu katika simu. Ruby akamtaarifu Matayo na mara mlango ukafunguliwa na wakatoka wanawake wawili, mmoja alikuwa amevaa gauni refu la rangi nyekundu akizungumza na simu. Thank you Ruby, tayari nimemwona. Akasema Matayo na kuanza kutembea taratibu kumfuata mwanamke yule. Matayo akampigia simu Austin akamtaka aelekee garini kwani tayari amekwisha muona mtu ambaye alikuwa anamtafuta. Mwanamke yule alielekea moja kwa moja katika gari lake aina ya Mercedes Benz rangi nyeusi. Akaingia na kuondoka huku akizungumza na simu. Austin akakimbia kumfuata Matayo garini, akaondoka kumfuata yule mwanamke. Matayo, nimefuatilia simu yake, anazungumza na mtu anaitwa Habibi Hussein. Nimekutumia ramani ya mahala alipo huyo Habibi. Akasema Ruby. Sawa Ruby, endelea kumfuatilia na sisi tupo gari ya tatu hapo nyuma yake. Akasema Matayo, na baada ya dakika moja ukaingia ujumbe katika simu yake, ni ramani ikionyesha mahala alipo Habibu Hussein ambaye alikuwa anazungumza na Zulfa simuni.
Waliendelea kumfuatilia Zulfa, akaiacha barabara ya Mtambikile akaingia mtaa wa Mission. What is she going? Akauliza Mateo kwa sauti ndogo akata kuona kuingia katika mtaa ambao alikuwa ameingia Zulfa. Kulikuwa na watu wengi mtaa huu, hivyo mwendo haukuwa mkali. Ruby akapiga simu. Matayo, inawezekana kwamba huyu mtoto anakwenda kuonana na Habib, kwani inaonyesha kwamba anaelekea uelekeo aliko Habib. Akasema Ruby, na Austin akaitazama ramani ambayo alikuwa ametumiwa na Ruby. Ni kweli kabisa alikuwa anaelekea mahali alipo Habib. Ruby is right. Kuna uwezekano Zulfa anamfuata Habib, akasema Austin. Tutaendelea kumfuata ndipo tutakapokuwa tumempata ili atuoneshe mahali alipo huyu mtu ambaye alikuwa na mawasiliano na Edgar. Akasema Matayo. Gari za Zulfa liliwasha taa kuonesha ishara ya kukata kona kuingia upande wa kushoto. Gaming house. Matayo akashangaa sana. Anakwenda kufanya nini hapa? Nadhani kwamba ndipo alipo Habib, akajibu Austin. Gari la Zulfa liliingia katika jengo lenye bango kubwa linalosomeka Dar es Salaam Gaming House. Hapa ni mahali ambako inachezwa michezo mbalimbali ya kuweza kubahatisha kwa kutumia mashine mbalimbali. Zulfa hakwenda katika maegesho ya kawaida na kuegesha watu wengine, akaelekea katika mlango mkubwa ambao ulikuwa kwa upande wa kushoto wa jumba lile, na lango likafunguka, akaingiza gari ndani. Huyu anaonekana ni mzoefu sana wa mahali hapa, ndio maana amepita moja kwa moja katika lile lango na kuingia ndani, akasema Matayo. Tumsubiri akitoka tumfuate, na tukipata nafasi nzuri tuweze kumchukua, kwani hatuwezi kabisa kufanya chochote kile hapa, kuna watu wengi sana. Austin, hatuna muda wa kusubiri. Magari yanaendelea kuchinja watoto, hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunawakomboa watoto haraka sana. I'm going in there. Nataka kuchunguza kama nitaweza kumuona Zulfa. Wewe utabaki hapa nje kwa tahadhari ukiwa unalichunguza jengo hili. Nikikupigia simu haraka sana uje ndani, akasema Matayo, na kabla hajashuka garini Ruby akampigia simu. Matayo, I've lost them. Simu zao zote zimezimwa, akasema Ruby. Kwa nini wote wazime simu kwa wakati mmoja? Akauliza Matayo. Sifahamu ni nini ambacho kimetokea hadi wakazima simu kwa wakati mmoja. Matayo, akasema Ruby na kunyamaza. Nini Ruby? Matayo akauliza. Wameua watoto wengine wawili muda mfupi uliopita. Matayo, we must hurry to find the kids. Wanaua kikatili mno, akasema Ruby. Alright. Na kwenda mle ndani kumtafuta Zulfa. Lazima tuhakikishe kwamba kwa namna yote ile tunampata ili atuelekeze kwa mtu huyo ambaye tunaamini kwamba anaweza kuwa na majibu ya maana walipo wasichana waliotekwa. Ruby, I promise you we'll get the kids very soon, akasema Matayo na kukata simu. Change of plan, we are going together, akasema Matayo na kushuka garini, akatembea kwa tahadhari kubwa sana kuelekea ndani ambako watu walikuwa wanacheza michezo mbalimbali. Matayo na Austin akaingia katika jengo lile, wakatawanyika, kila mmoja akaenda upande wake, wakaanza kuchunguza kama wangeweza kumuona Zulfa. Kulikuwa na kamera kadhaa ambazo zilikuwa zimefungwa mle ndani. Naziona kamera humu ndani, lazima kutakuwa na chumba ambacho kinatumika kwa ajili ya kuweza kuangalizia kila kinachoendelea humu ndani. Hii inamaanisha kwamba kuna ofisi ziko mahala ndani ya jengo hili ambalo yawezekana huko ndiko alikoenda Zulfa. Akawaza Mateo akaendelea kuchunguza. Wakati akaendelea kuchunguza, kaingia ujumbe katika simu yake ulitoka kwa Austin. Tukutane Maliwato. Mataka kupoteza muda kama elekea aliko Maliwato, akamkuta Austin akinawa mikono. Nini umegundua? Akauliza Matayo. Kuna kamera zimefungwa katika kila chumba na kuna watu ambao wanafuatilia kila kinachoendelea humu ndani. Wakati nikiwa nachunguza, kuna mlango mmoja hivi karibu na block F pale ulifunguliwa. Akatoka jamaa mmoja ambaye alikuja kutazama mashine moja ambayo haikuwa ikifanya kazi vizuri. Akatoa maelekezo isitumike hadi atakapokuwa imetengenezwa, kisha akarejea tena ndani. Kuna ofisi zipo katika jengo hili ambazo nahisi ndiko alikoenda Zulfa. Nimekuelewa Austin, kuna kitu kingine ambacho pia nimekigundua katika jengo hili, kuna vifaa vya kuhisi hatari ya moto kabla moto hujatokea. Katika gari tunayo makopo yale yenye kuweza kutoa moshi, na kwa kawaida vifaa hivi huweza kupiga kelele pale vinapokuwa vinahisi moshi mwingi. Utakwenda katika gari, utachukua kopo moja hivi, kisha utakuja nalo huku chooni na kulifungua. Moshi utaanza kutoka na vifaa vile vitapiga kelele na itatokea taharuki humu ndani. Mimi nitakuwa nipo karibu na mlango ule ambao, na utakapofunguliwa tu nitazama ndani kumtafuta Zulfa. Wewe utakwenda kunisubiri katika gari, akasema Matayo. Looks like a good plan, akamaanisha kwamba inaonekana mpango mzuri, akasema Austin na kutangulia kutoka mle Maliwato. Baada ya dakika 3 Matayo naye akawa ametoka kaenda block F, akauona ule mlango alikuwa ameusema Austin, na ili kupoteza muda akalazimika kuweza kucheza katika mojawapo ya mashine ambayo ilikuwa karibu na ule mlango. Wakati akiendelea kucheza akamwona Austin akiwa anaelekea chooni, na baada ya dakika moja hivi akatoka. Matayo akaanza kujiweka tayari. Dakika moja na nusu toka Austin atoke mle chooni, moshi mzito ukaanza kutoka kupitia chini ya mlango na kuzua taharuki kubwa kwa watu ambao walikuwa wakicheza mle ndani. Wakaanza kuulizana chanzo cha ule moshi, na mara kengele za hatari za tahadhari ya moto zikawa zimeanza kulia. Walinzi waliingia ndani na kuanza kuwatoa watu mle ndani ya lile jengo. Kulikuwa na taharuki kubwa sana. Kama alivyokuwa ametazamia Matayo, mlango ule ambao alikuwa amesimama pembeni yake ulifunguliwa Na watu wawili wakatoka kwa haraka sana kuja kushuhudia kilichokuwa kimetokea. Na Matayo akapata upenyo wa kuweza kuingia ndani. Hakuna ambaye alikuwa anafuatilia kwani watu walikuwa hapo katika hekaheka za kujiokoa. Alipoingia upande wa pili, Matayo alikutana na meza mbili ambazo zilikuwa na kompyuta mbili ambazo hazikuwa na watu. Akakipita chumba kile na kukutana na korido ambako aliona watu wakiwa wanatoka katika ofisi zao wote wakijiuliza kilichotokea. Akalifuata korido lile na kumkuta mwanadada mmoja ambaye alikuwa amevaa shati jeupe na sketi fupi ya kijivu akitoka ndani ya ofisi moja. Matayo akamgonga akaanguka na kumshika mkono kumuinua. Samahani, kuna dada mmoja hivi ameingia huku amevaa gauni refu jekundu la kung'aa hivi. Mimi ni dereva wake. Aliniacha nje nimsubiri baada ya kengele za tahadhari za moto kuita. Nimelazimika kuja kumtafuta. Kama nafahamu alipo nielekeze tafadhali, akasema Matayo. Yule ni mchumba wa Habib. Mfuate katika ofisi ya Habib, nyosha alafu pinda kushoto mlango wa pili ndio ofisi ya Habib. Akasema yule mwanadada na kuanza kukimbia. Matayo naye alikimbia kuelekea katika ofisi ya Habib kama alivyokuwa ameelekezwa. Akaitoa bastola yake akanyonga kitasa, lakini mlango ulikuwa wazi. Akaingia ndani ya chumba kilikuwa kitupu. Hakuwa na mtu yoyote yule. Akachukua simu na kumpigia Austin. Austin, nimeipita ofisi ya Habib lakini hayuko chumbani, ni chumbani kitupu. Kama macho huko nje kama anatoka yeye. Akasema Matayo na kuelekea mezani akaanza kupekua makaratasi na mafaili ambayo alikuwa amekuta pale juu kuangalia kama anaweza kupata kitu cha kuweza kumsaidia. Lakini hakupata kitu chochote kile, kama ameenda katika kabati kubwa akavunja vioo na kuanza kupekua mafaili, mara akashtuliwa na sauti kali sana. Taratibu sana, inua mikono yako juu, ikasema sauti ya mwanaume. Taratibu geuka nitazame, akasema yule jamaa. Na Matayo akageuka taratibu sana, akajikuta akiwa anatazama na bastola mbili. Na kilichomshtua zaidi ni kumuona mtu ambaye alikuwa akimfuata Zulfa akiwa na bastola pia. Zulfa na yule jamaa walionekanika kushangaa, hawakuwa wanamfahamu Matayo. Who are you? Akauliza yule jamaa. Habiba Hussein, akasema Matayo, na yule jamaa akashtuka sana na kutazamana na Zulfa. Slowly drop down your gun, akasema Habiba, na Matayo akatii taratibu, akachomoa bastola yake na kuiweka chini huku mkono mmoja akiwa ameinua. Nini ambacho nakitafuta katika ofisi yangu? Nimekuona kupitia simu yangu kuna ingia katika ofisi yangu, nikarudi haraka sana na kuuliza tena, wewe ni nani? Unatafuta nini humu? Akauliza Habib. Listen to me guys, kuna bomu ndani ya nyumba hii na muda si mrefu linalipuka. Let's talk outside, akasema Habiba. Akashtuka na kugeuka kumtazama Zulfa ambaye alikuwa yuko mlangoni. Ni fursa hiyo ambayo Matayo alikuwa anaitafuta. Kwa kasi ya umeme akairukia bastola yake ambayo ilikuwa iko sakafuni. Habibu akapiga kelele Zulfa akiwa anamshtua Habibu ambaye aligeuka ghafla na kutaka kuizinga bastola yake, lakini Matayo alikuwa ni mwepesi kama kima. Tayari alikuwa amekwisha inyakua bastola yake akaizinga na kuachia risasi tatu zilizompata Habibu kifuani akaanguka chini. Baada ya Habibu kuanguka chini, Zulfa akageuka haraka haraka na kuachia risasi mbili kumlenga Matayo ambaye alikuwa chini, lakini jicho la Matayo likazunguka kama kinyonga. Lilikuwa limekwisha ona uelekeo ambao Zulfa alikuwa ameulenga, hivyo akajirusha pembeni haraka sana na kufumba na kufumbua. Zulfa alikuwa amepotea. Matayo akainuka na kwenda mlangoni akachungulia, lakini hakumuona Zulfa, alikuwa amekwisha toweka. She's gone, akasema Matayo na kuchukua simu akampigia Austin huku akiwa anakimbia. Austin, kwa makini huko nje, Zulfa ametoweka huko ndani. Angalia ule mlango alikokuwa ameingilia kule. Akaelekeza Matayo na mara akajikuta akiwa amepigwa na kitu usoni, akaanguka chini. Kabla hajajua kilichompiga, akapigwa teke kali la tumbo, akatoa mgumo wa maumivu. Matayo akahisi maumivu makali sana ya kichwa, lakini alijitahidi kuweza kufumbua macho, na kitu cha kwanza alichokishuhudia ni mwanamke ambaye alikuwa amevaa suruali nyeusi na gauni jekundu akiwa amelipandisha akilifungia kiunoni. Zulfa alipigwa teke la usoni, damu ikaanza kumtoka mdomoni. Huyu mwanamke anaonekana ni hatari sana katika kupigana, nataka kumdhibiti haraka sana. Matayo akajifanya kugumia kwa maumivu makali na Zulfa akiwa na bastola mbili akaanza kumsogelea. Who are you son of b? Hakumaliza chochote kukisema. Matayo akajigeuza kwa kasi ya ajabu na kumkata mtama akaanguka chini, lakini kwa umahiri mkubwa sana akajibiringisha na kusimama tena. Lakini kabla hajafanya chochote kile, Matayo naye alikuwa amekwisha simama. Zulfa akazunguka mateke mawili, Matayo akayaona na kukwepa, alafu akamtandika teke zito lililompeleka ukutani, akatoa mguno wa kuumia. Ghafla Zulfa akachoma bastola nyingine, Matayo akarukia nyuma ya mtungi mkubwa wa maua, risasi zikapiga mtungi na kupasua, kisha Zulfa akatoka mbio. Matayo akaokota simu yake na bastola zile mbili alizokuwa ameziacha Zulfa na kuanza kumfuatilia. Akasikia mlango ukibamizwa na pikipiki ikiwashwa. Akawahi mlango ule, lakini ulikuwa umefungwa kwa ndani. Akaruka teke zito na kuvunja, lakini alichota Zulfa alikuwa ameondoka na pikipiki kubwa akielekea katika mlango mkubwa kutokea nje. Matayo akaanza kuachia risasi, lakini Zulfa alikuwa makini, akashika usukani kwa mkono mmoja, akageuka na kuanza kuachia risasi, ikamlazimu Matayo kujificha. Zulfa akasimama katika mlango mkubwa akisubiri ufunguke, huku akiachia risasi kumzuia Matayo asimsogelee.
Matayo akampigia simu Austin. She's coming out. Yuko na pikipiki. Akasema Matayo, mlango ukafunguka, Zulfa akatoka. Tayari nimemwona. What do you suggest? I take her down or follow her? Take her down. We don't have much time. Akasema Matayo kwamba muangushe, hatuna muda wa kutosha. Austin ambaye alikuwa karibu na lango lile alikokuwa ametokea Zulfa akajiweka tayari mara tu lango lilipokuwa limefunguliwa. Zulfa akatoka akiwa katika mwendo mkali kweli kweli. Austin bila kujali watu wengi waliokuwepo pale nje akaachia risasi kadhaa, pikipiki ile ikaanguka chini. Zulfa alirushwa na kuanguka mbali, lakini kwa umaili wake akatua chini kiufundi kweli kweli, hivyo hakuumia, lakini hakuweza kutembea kwani risasi mbili kati ya zile alizoachia Austin zilimpata mguuni. Bila kupoteza muda, Austin akamfuata na kumfunga pingu haraka haraka, akamuinua na kukimbia hadi katika gari lao, akamweka kiti cha nyuma na kumpigia simu Matayo. Matayo, tayari nimempata. Come quick. Good job Austin. Nilikuwa napekua gari lake, kuna vitu ambavyo nimepata hapa. I will be there in a second. Akasema Matayo na kukata simu. Watu waliokuwepo pale nje walishuhudia kile alichokuwa amekifanya Austin, na kwa haraka walinzi wawili ambao walikuwa na silaha wakaanza kusogelea gari lake. Come on guys, don't do this, akasema Austin kwa sauti ndogo. Mara wote wawili wakaanguka chini. Matayo Murumbi aliyetokea ndani aliwaona na kuwamaliza wote kwa bastola yake na yenye kiwango cha sauti, kisha akakimbia hadi katika gari, akaurushia mkoba ambao alikuwa nao garini, akarukia katika usukani na kuwasha gari, kisha wakaondoka kwa kasi kubwa kweli kweli. Huku Austin akiwa dirishani na bastola akiendelea kuachia risasi na kulifanya eneo lote liwe jeupe kabisa. Walitoka mtaa wa Mission na kuingia barabara ya Mtambikile, kisha wakakunja kulia na kuingia barabara ya Fidel ambayo haikuwa na magari mengi, na hapo mwendo ukawa mkali. Wakakata kulia na kuingia barabara ya Ngorongoro. Austin, make sure nobody is following us. Akasema Matayo kwamba hakikisha kuna anatufuata. Hakuna anayetufuatilia Matayo. Just drive. Akasema Austin, na jeraha la Zulfa lilikuwa linatoa damu nyingi sana. Una boksi la huduma ya kwanza humu? Akauliza Austin, na Matayo akamwelekeza lilipo. Austin akachukua pamba na kukandamiza katika jeraha la Zulfa ambaye alikuwa anagugumia kwa maumivu makali sana. I will kill you bastard, akimaanisha kwamba nitaua washenzi nyinyi. Akalia Zulfa huku akiwa anahisi maumivu makali sana. Austin na Matayo waliwasili katika makazi yao haraka sana. Zulfa alishuka garini na kuingizwa ndani. Matayo, tunahitaji kuweza kuondoa risasi katika mguu wa Zulfa. Amepoteza damu nyingi sana, akasema Austin. I need to call a doctor, akasema Matayo. There is no need. Hatuna muda wa kuweza kumsubiri hadi daktari afike hapa. I will do it. Can you remove the bullets? That's why we are special unit. Akimaanisha ndio maana sisi kikosi maalum tunafundishwa kila kitu ili hata kama tukiwa katika mission fulani na mmoja wetu akapigwa risasi tunamhudumia sisi wenyewe. Akasema Austin, good, let's do it. Akasema Matayo, na Zulfa akaingizwa katika chumba alimo mke wa balozi kulimokuwa kuna meza. Austin akaenda kuchukua sanduku lake dogo la vifaa na kulileta mle chumbani. Matayo akamwacha Austin na Gosugosu akamfuata Ruby. Ruby, you did a great job, thank you. You are welcome. Akajibu Ruby huku akiwa na tabasamu. Matayo akampatia kompyuta ambayo alikuwa ameitoa katika gari la Zulfa ili aichunguze kama kuna kitu ambacho anaweza kukipata. Gosugosu, mshike mikono mzee kwa nguvu, kwani hatuna sindano ya ganzi wala usingizi, hivyo nitamwekea tu dawa fulani hivi katika jeraha, kisha nitazitoa risasi. Atapiga ukelele kwani dawa inauma sana. Akasema Austin, na Gosugosu akamshika Zulfa mabegani. Hey, listen to me lady. I'm going to remove the bullets. It's going to hurt, lakini nakupa hii uma na meno. Austin akamwambia Zulfa na kumpatia kitu fulani aweke mdomoni. You go to hell. Ai! Zulfa alipiga ukelele mkubwa sana maumivu baada ya Austin kumwagia dawa katika jeraha. Easy gentlemen, easy. Akasema mke wa balozi kwamba taratibu jamani, taratibu. Alikuwemo mle chumbani, akainuka na kusogelea pale mezani. Please stay away ma'am. Akasema bwana Gosugosu kwamba tafadhali mama kaa mbali. I can help, I'm a doctor. Akasema kwamba anaweza kusaidia, mimi ni daktari. Akasema yule mama. Austin akageuka na kumtizama. Are you sure? Akauliza. Yes. Akajibu na kisha akaanza kusaidiana na Austin kuweza kutoa risasi katika mguu wa Zulfa. Mimi na Jonathan tulikutana jeshini, akasema yule mke wa balozi. Sote tulikuwa tunahudumia askari ambao walikuwa wameumia katika mapigano ya na Palestina. Akaendelea kuwapa historia yake namna jinsi alivyokutana na balozi Jonathan Cohen, wakawa wapenzi na hatimaye wakafunga ndoa. Walifanikiwa kutoa risasi mbili katika mguu wa Zulfa, wakafunga majeraha. Zulfa alikuwa amekwisha poteza fahamu. You need to take her to the hospital, akasema mke wa balozi. Austin hakumjibu kitu, akafanya usafi na kisha akambeba Zulfa na kumpeleka katika chumba kidogo ambacho alikitumia kama store, ambako humo kulikuwa kuna kitanda kidogo akamlaza. Wakati Ruby akiendelea na jitihada za kupekua kompyuta ya Zulfa, Matayo akaelekea katika chumba alimo Edgar. Hello Edgar, akasema Matayo. Umefanikiwa kumpata yule jamaa? Akauliza Edgar. Bado.
Hatujafanikiwa kumpata, lakini tumempata mtu ambaye anaweza kutufikisha kwake. Umewahi kumuona au kumsikia mwanamke mmoja anaitwa Zulfa? Zulfa? Ndio, ni mtu wa karibu sana wa jamaa tunayemtafuta, akasema Matayo. Hapana, simfahamu huyo Zulfa na sijawahi kabisa kumuona. Una hakika hajawahi kutumwa kwako hata mara moja kukuletea ujumbe wote ule? Akauliza Matayo. Kama nilivyokuambia kwamba mimi nilikuwa nawasiliana na yule jamaa peke yake na hajawahi kabisa kumtuma mtu mwingine yote ule kuniletea ujumbe. Are you sure? Yes, I'm sure, akajibu Edgar. Good. Nitakujulisha pale tutakapokuwa tumempata yeye. Akasema Matayo na kuanza kutoka mle chumbani. Alipofika mlangoni akageuka. Magaidi tayari wamechinja watoto wanne na wanataka kuchinja zaidi. Kuna chochote ambacho unaweza kuniambia kinachoweza kusaidia tukawapata watoto wale zaidi ya huyu jamaa? Hakuna chochote ninachokifahamu kinachoweza kusaidia zaidi ya taarifa hiyo tu ambayo nilikupa Matayo. Find that man. Akasema Edgar kwamba mtafute huyo mtu, na Matayo akatoka na kuwakuta akina Austin tayari wakiwa wamemaliza kumtoa Zulfa risasi. Wakamjulisha kwamba mke wa balozi ni daktari na ametoa msaada katika kumtibu Zulfa. Good job to you all. Hatimaye tumempata mtu ambaye tuna hakika kabisa anaweza akatufikisha kwa mtu ambaye alikuwa anawasiliana na Edgar kaka. Mwanamke huyu ni hatari sana. Ana uwezo mkubwa wa kupigana bila kutumia silaha. Na akiishika silaha ni mtu mtumiaji mzuri sana pia. Sikuwa nimetegemea kabisa kama angeweza kuwa hatari namna ile. Haikuwa rahisi kumpata. Akasema Matayo na kuwataka wenzake wapumzike wakati wakiendelea kumsubiri Zulfa azinduke, na papo hapo kusubiri kama Ruby ataweza kupata kitu katika kompyuta ya Zulfa. Kuna chochote umekipata Ruby? Akauliza Matayo. Still searching, akimaanisha kwamba bado anatafuta. Akajibu Ruby, na Matayo akasimama nyuma yake akiangalia namna Ruby alivyokuwa akifanya kazi yake, mara akafuatwa na Gosugosu. Matayo, can we talk for a second? Akamaanisha kwamba anaweza kuongea kwa sekunde moja. Gosugosu na Matayo akatoka ndani ya kile chumba. Mlipoondoka mimi na Devota tulikuwa tunatazama runinga namna maandamano yalivyokuwa yanaendelea. Maandamano yalisimamishwa na askari wa kutuliza ghasia kwa sababu hayakuwa na uhalali wote ule. Waliyatawanya. Mimi sikuwa nimetilia maanani sana kutazama kilichokuwa kinaendelea, lakini Devota ambaye alikuwa makini kufuatilia kuna kitu ambacho alikiona ambacho alisema si cha kawaida, akataka kuipata video ile ya namna jinsi maandamano yalivyokuwa ya kuwatawanya askari. Tulimwomba Ruby atusaidie kuipata video ile ili Devota aweze kuchunguza zaidi hicho kitu ambacho alichokisema hakikuwa cha kawaida, lakini kwa kuwa Ruby na Devota bado hawajakaa sawa, ilikuwa ngumu kwa Ruby kuweza kukubali. Nimeona bora nikueleze jambo hili ulifahamu ili tujue kitu gani ambacho Devota alikuwa amekiona kule, akasema Gosugosu. Hakueleza nini aliona? Akauliza Matayo. Hapana, hakunieleza, akasema Gosugosu. Akatoka kwenda kuonana na Devota. Gosugosu ameniambia kwamba kuna kitu fulani ambacho tulikuwa tumekiona wakati askari walikuwa wanatuliza ghasia wakiwatawanya maandamano. Can you tell me what you saw? Akamwonyesha kaniambia ulichokuwa umekiona. Akamuuliza Devota. Ni kweli kuna kitu ambacho nilikiona ambacho kilinishangaza kidogo, ndio maana nikawa nataka kupata kipande cha kile cha ile video askari walikuwa wanatawanya waandamanaji ili niweze kujilizisha na kile ambacho nilichokuwa nakiona ni kitu cha kweli ama. Uliona nini? Akauliza Matayo. Wakati maandamano yamesimamishwa na polisi, kulitokea majibizano kati ya kamanda wa polisi na waziri mkuu. Wakati majibizano yakiendelea, I saw someone, akasema na kunyamaza kidogo. Ulimwona nani? Nyuma ya waziri mkuu kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa suti, suruali ya kijivu, na pembeni ya huyo mwanamke kulikuwa na mtu mmoja ambaye amevaa miwani meusi na suti nyeusi. Nilipomwona huyo mtu nikashtuka sana kumwelekezea macho, nikamwona akiwa anazungumza na simu, halafu akampatia simu mwanamama yule ambaye alikuwa yuko nyuma ya waziri mkuu, ambaye alikuwa akizungumza katika kipaza sauti wakati huo. Alipomaliza yule mwanamama akamsogelea waziri mkuu na kumnong'oneza kitu sikioni hivi. Kamera ilihama na sekunde chache baadaye gesi ya machozi ikawa imeanza kurushwa na waandamanaji wakawa wametawanyika. Nilitaka kupata kile kijipande niweze kujiridhisha kama mtu ambaye nilikuwa nimemuona kweli ni mwenyewe au amefanana. Mtu uliyemuona? Akasema Gosugosu, lakini Devota akamkatisha. Sijamaliza bado. Go ahead, akasema Matayo. This man I saw. Akasita kidogo alafu akasema, wakati idara yetu inaanzishwa, jukumu letu la kwanza kabisa lilikuwa ni kuvitafuta na kuvisafisha vikundi vyote vya kigaidi vilivyokuwa vimeanza kuchipuka na kutishia hali ya amani. Kuna kikundi kimoja ambacho kiongozi wake alijulikana kama Nasri Jabil kiliwahi kuvamia kijiji na kuiba mali na kuua watu 50. Tulifanikiwa kuweza kukiondoa kikosi hicho hatari, na nyumba ya kiongozi wake Nazri iliteketezwa kwa bomu na tuliamini kwamba alikuwa amefariki, lakini mtu niliyemuona leo katika maandamano yale anafanana vile vile na Nazri. Nataka kuipata video ile ili niweze kujiridhisha kama kweli ni mtu yule alikuwa ni Nazri. Kama ni yeye basi mtu huyu ni hatari sana, na kama ni yeye ana ukaribu gani na waziri mkuu? Akauliza Devota. Usihofu akasema Matayo, na Austin akatokea. Guys, Ruby ana jambo ambalo alipata anataka kutueleza. Am I missing something here? Akimaanisha kwamba kuna kitu nimekikosa hapa.
Akauliza, kuna jambo fulani Devota ambalo alikuwa ananieleza hapa. Akasema Matayo akaelekea ndani. Ruby, umepata nini? Akauliza Matayo. Kuna kitu ambacho kimenishangaza kidogo. Akanyamaza na kuvuta pumzi. Nimeipekua kompyuta hii ya Zulfa, haina kitu chochote cha maana. Zipo programu za kawaida tu za kuwezesha kompyuta kuweza kufanya kazi. Kompyuta hii haitumiki kwa mawasiliano yoyote ya barua pepe au kwa mitandao yoyote ya kijamii, akasema Ruby. Kompyuta hii nimeikuta katika mkoba ambao ulikuwa katika gari lake pamoja na vifaa vyake vingine vidogo vidogo. Nikajua ndo kompyuta yenye taarifa zake zote. Haingia akilini atembee na kompyuta ambayo haitumiki katika shughuli zake zote zile. Haitumiki kwa mawasiliano na hata kwa programu za kiofisi. Una hakika kwamba hakuna mafaili ambayo ameyafuta? Kama kuna mafaili ameyafuta ningejua, lakini hakuna kilichofutwa. Akasema Ruby. Austin, unadhani Zulfa atamka saa ngapi? Sina hakika, lakini hatachukua muda mrefu. Nahitaji kumfanyia mahojiano haraka sana. Magaidi wanaendelea kuua watoto kila baada ya muda. Akasema Matayo na Ruby akasema, sijamaliza bado. Akasema Matayo na Ruby akasema, sijamaliza bado. Akasema Ruby na kufumba macho akionekana kuwa katika maumivu makali sana. Ruby, are you okay? Akauliza Matayo. Yeah, I'm fine, akajibu Ruby. Wakati naendelea kuipekua hii kompyuta, kuna ujumbe ambao ulijitokeza ghafla. Nikafungua ujumbe ule, ulikuwa ni wa mchezo wa kompyuta. Ulisomeka hivi: Hello Zai, come online, let's play. Akasema Ruby. A computer game? Matayo akashangaa sana. Yes, computer game, akasema Ruby. Let me see it, akasema Matayo. Unahitaji namba za siri za kuweza kufungulia huo mchezo ili uweze kucheza, akasema Ruby. Matayo akafikiria kidogo na kusema, Ruby, unaweza kutafuta namba ya siri ambayo anayotumia Zulfa kufungulia mchezo huu? Akauliza Matayo. Yes, I can, akajibu Ruby. Good, find it, akasema Matayo. Wakati Ruby akiwa anatumia programu yake kutafuta namba za siri za kufungulia mchezo huu, Devota, hebu endelea na lile swala ambalo ulikuwa unanielekeza pale, akasema Matayo. Niliwaeleza kwamba Nazir Jabil ni mtu hatari sana ambaye tuliamini kwamba amekufa katika mlipuko wa bomu pamoja na watu wengine waliokuwa katika nyumba mlipuko ulipotokea, lakini kumuona mtu kama yule pale leo aisee, karibu na waziri mkuu, nimeshtuka sana. Ni mtu hatari na kama yuko hai anapaswa kutafutwa. Mtu huyu ni nani hasa? Anaitwa Invisible. Ni mtu ambaye hatukuwahi kufanikiwa kupata taarifa zake za kutosha. Nahitaji kupata kile kipande cha video ili kuweza kujiridhisha kama kweli ni yeye ama vipi. Kuna jambo jingine vile vile ambalo sina uhakika mtalipokeaje, lakini kama tukithibitisha kweli ni Nazili, itatulazimu kuweza kumshirikisha Kaiser. Akasema Devota. That bastard works for president. Akafoka Matayo kwamba mshenzi anafanya kazi kwa rais. Ili kujiridhisha kwamba huyu niliyemuona leo katika maandamano ni Nazir Jabil, italazimu kumtafuta Kaiser, kwani kwa sasa hivi yeye ndiye kiongozi wa idara hiyo niliyokuwa nikifanyia kazi na kuiongoza mimi. Kumbukumbu zote za Nazir ziko pale. Fine. We'll see what we can do. Akasema Matayo kwamba poa, tutaangalia tutachokifanya na kumfuata Ruby. Kuna chochote kile ambacho umekipata? Akauliza Matayo. Program still searching, akasema Ruby. How long it will take? Akamaanisha itachukua muda gani? It depends. Let's wait for program to finish. Akasema inategemeaga. Je, tusubiri programu imalize. Akasema Ruby. Matayo akatoka na kuingia katika chumba alimokuwa mke wa balozi ambaye alishtuka sana na kuanza kuogopa. Matayo akamsogelea. Unajisikiaje? Akauliza. Anaendelea vizuri. Lini nitakuwa huru? Akauliza. Nimeambiwa ulichokifanya muda mfupi uliopita. Tunashukuru sana kwa msaada uliotoa kwa mgonjwa tuliyemleta hapa, akasema Matayo. Taaluma yangu ni daktari, ndio maana nikawasaidia. Mama, kwanza kabisa naomba ufahamu kwamba sisi si watu wabaya. Sisi sio makatili kama mnavyodhani. Na usiwe na hofu yote ukiniona mimi au mwenzangu wote labda ameingia humu ndani. Tupo katika kutekeleza kazi moja nzito sana kwa ajili ya usalama wa taifa. Magaidi wamevamia shule na kuteka watoto 66 na hivi tunavyozungumza tayari wamekwisha anza kuwachinja mmoja baada ya mwingine. Na tunafanya jitihada za kuweza kuwakomboa. Mimi na mume wangu tunahusika nini na hao magaidi? Akauliza mke wa balozi. Jioni ya leo utarejea nyumbani kwako. Hatuna tena sababu ya kuendelea kuweka hapa. Na yote nataka kuuliza mahala ulipokuwa, utamueleza kwamba ulikuwa umepata safari ya dharura. Ningekupeleka nyumbani kwako muda huu, lakini tunayo shughuli nzito sana kuweza kukomboa watoto ambao wametekwa na magaidi. Akasema Matayo, na mlango kafunguliwa, Gosogoso akaingia. Matayo, program imekubali. Akasema Gosogoso, na Matayo akatoka kumfuata Ruby. Nimefanikiwa kuweza kuzipata namba za siri za kuingia katika mchezo huu, akasema Ruby, na kufungua mchezo ule. Matayo akautazama kisha akasema, oh thank you heavenly Father, akimaanisha kwamba jamani, asante Mungu wa mbinguni. Akasema Matayo na kuwatazama wengine. This is how terrorists communicate. Akimaanisha kwamba hivi ndivyo magaidi wanavyowasiliana. Wanafahamu kwamba wanafuatiliwa sana katika simu na mitandao, hivyo siku hizi wanatumia michezo kama hii hapa kwa mawasiliano, kitu ambacho si rahisi kwa mtu yote kuweza kukitilia mashaka. Akasema Matayo na kuanza kuwaelekeza wenzake namna magaidi wanavyokuwa wanawasiliana kwa kutumia michezo. Mkitaka kuamini ninachokisema, ngoja tujaribu. Akasema Matayo na kuanza kucheza.
Nimeanzisha mchezo ili kuwapa taarifa kwamba niko hewani, akasema Matayo. Baada ya muda mtu mwingine akacheza, kisha ujumbe ukajitokeza chini. Uko wapi? Tunakutafuta sana. Kwa nini umezima simu siku kama ya leo? Akauliza yule mtu upande wa pili. Umeona namna mnavyowasiliana? Akauliza Matayo na kucheza tena, halafu akaandika ujumbe chini. Kulifanyika uvamizi, Habiba ameuawa. Mimi nilifanikiwa kutoka salama na kukimbia. Msihofu. Ni wezi walikuwa wanataka kupora fedha. Baada ya muda ujumbe ukajibiwa. Zedi, kuna mabadiliko zaidi yamefanyika, naamini bado hujapata taarifa. Hatutakutana kwa Zahara kama ilivyokuwa imepangwa, bali tutakutana Melissa Hotel, ukumbi namba 5. Utamkuta Zeno atakupokea. Akasema yule jamaa mwingine. Nini sababu ya mabadiliko? Mataka akauliza. Kuna jambo linakwenda kufanyika hapo, fika bila kukosa. Saa 9 kamili. Akasema yule jamaa. Sawa, ninakuja. Mataka akajibu, na yule mtu akatoka hewani na message zote walizokuwa wametumiana zikafutika. Nadhani nimeona namna wanavyokuwa wanafanya mawasiliano yao. Si rahisi kwa mtu mwingine yote kugundua kama kuna mawasiliano ambayo yanafanyika. Wote wana mchezo kama huu katika simu na kompyuta zao, na wameunganishwa na mtandao wao. Hivyo basi kunapokuwa na jambo hujulishana kwa kupitia njia hii. These people are so smart. Akasema Gusugusu kwamba watu wana akili sana. No, they are stupid. Akajibu Austin kwamba ni wajinga. Tayari tumepata uhakika kwamba wanakutana mchana wa leo Melissa Hotel. Tutakuwa wageni wao, kwa na sisi tutakwenda kuhudhuria katika kikao hicho ili kuweza kujua wanachokijadili. Sasa tumepata uhakika mkubwa kwamba kweli Zorufa anashirikiana na magaidi wa IS ambao tena na mtandao wao mkubwa sana hapa nchini. Kitu kikubwa kwa sasa hivi ni kuweza kutafuta namna ya kuweza kuingia katika hicho kikao, akasema Matayo. Naamini kikao hicho kitahudhuriwa na watu wengi na muhimu sana wa IS hapa nchini ambao tunawatafuta sana. So this is the chance. Hakuna wakati ambao tutaweza kuwapata wengi kwa pamoja kama ambavyo katika kikao hiki, na naamini kabisa kutokea pale tutaweza kupata taarifa mahala walipo watoto waliotekwa nyara, akasema Austin. Anachokisema Austin ni kitu cha msingi sana, na kama tukifanikiwa kuingia katika kikao hicho tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Guys, we are so close to know where the kids are. Akimaanisha tupo karibu sana kujua wapi watoto walipo, akasema Matayo. Nina wazo, akasema Devota. Melissa Hotel ni moja kati ya hoteli kubwa sana hapa nchini. Viongozi wengi wa kimataifa wanapokuwa wamekuja nchini hufikia pale kutokana na hadhi yake. Ni hoteli yenye ulinzi mkubwa sana. Nimefika pale mara nyingi katika shughuli zangu, hivyo ninapafahamu vyema kabisa. Kumbi zake za mikutano zinaaminika sana na hata vikao vingi vya siri hufanyika pale. Ndio maana kupata ukumbi wa mikutano ni shida sana, kwa kuwa kila siku kumbi zake zimejaa. Tunataka kutafuta namna ya kuweza kuwapata ambayo kwanza haitawafanya washtuke na waahirishe kikao. Pili, kuwachukua bila kutumia nguvu. Nini ushauri wako? Akauliza Matayo. Maya B virus, akasema Devota. What is that? Akauliza Matayo. It is a sleeping virus, akimaanisha ni virusi wa kumfanya mtu alale. Hiki ni kirusi ambacho kinasambaa kwa njia ya hewa, na mtu yoyote akivuta hewa yenye kirusi hiki basi hupatwa na usingizi wa ghafla na kulala. Tukiwa na kirusi hiki tutatumia mfumo wa usambazaji hewa wa pale hotelini, na hewa yenye kirusi hicho itasambaa hoteli nzima na watu wote hotelini watalala usingizi. Baada ya kuwalaza tutaleta gari la wagonjwa na kuwapakia watu wetu na kuondoka nao, akasema Devota. Hii ni njia nzuri sana. Nataka kufahamu zaidi kuhusu hicho kirusi. Mtu akivuta hewa yenye kirusi hicho inamchukua muda gani kulala na inachukua muda gani kuamka? Hakuna madhara yote ya kiafya kwa mtu ambaye aliyevuta hewa yenye kirusi hicho? Mataka uliza. Inamchukua mtu dakika 5 hadi 10 kulala usingizi toka avute hewa yenye kirusi Maya. Na akisha lala inachukua dakika 30 ndipo anapoamka. Kuhusu madhara, hakuna madhara yote yale. Kirusi hiki kimetengenezwa maalum kwa ajili ya kumfanya mtu alale. Hiki ni kirusi kipya kabisa ambacho kimetengenezwa na jeshi la Marekani na kinatumika kama silaha. Wanapokuwa katika mapambano dhidi ya vikosi mbalimbali vya kigaidi, hutumia teknolojia ya ndege ndogo isiyokuwa na rubani kwenda kusambaza kirusi hiki mahala walipo magaidi ambao hulala na kujikuta kama wamevamiwa. Mtu akiamka baada ya dakika 2 atakuwa ni mzima tena na hakuna madhara mengine, hata msiofu, akasema Devota. Nadhani njia hiyo aliyopendekeza Devota ni njia nzuri sana, labda kuna mtu ambaye ana wazo mbadala, akasema Matayo, na wote wakakubaliana wazo lile la Devota la kutumia kirusi Maya B. Okay, sote tumekubaliana kutumia kirusi hicho. Swali ni wapi tutakapokipata hicho kirusi? Matayo akauliza. Nacho nyumbani kwangu, akajibu Devota. Good, kama kirusi kipo tayari tujadili namna ya kwenda kuingiza katika mfumo wa hewa pale hotelini. I'll do it. Nimefika katika ile hoteli mara nyingi sana na ninaifahamu vyema kila sehemu. Nitachukua kirusi na kwenda kukiingiza katika mfumo wa hewa safi. Kabla sijaingiza kirusi hicho katika mfumo wa hewa safi, nataka gari la wagonjwa liwe limeandaliwa na kuwepo karibu, na nitakapowajulisha kwamba kila kitu tayari, basi Nitaingiza kirusi na baada ya dakika 5 tu kupita, mnatakiwa kufika haraka sana na kuwachukua watu tunaowahitaji. Good plan. Yaani mambo yanakwenda namna hii. Devota na Austin, ninyi mtakwenda hotelini. Austin mtamlinda Devota hadi ahakikishe kwamba amefanikisha kuingiza kirusi hicho katika mfumo wa hewa. Kisha mtanijulisha. Mimi nitakwenda kufanya mpango wa gari la wagonjwa, na baada ya kupewa taarifa nitafika hapo mara moja na wote tutasaidiana kuweza kuwabeba watu wetu na kuwapakia garini. Gosugosu, wewe utabaki hapa kulinda usalama, tunao watu wawili hatari sana humu ndani. Kuna yote mwenye wazo mbadala labda kabla hatujatawanyika kwenda kujiandaa kwa kazi? Akauliza Matayo. Hakuwa na mwenye wazo mbadala. Bila kupoteza muda, Austin akaingia chumbani kwake akavaa suti nzuri nyeusi, kisha wakaingia katika gari la Matayo wakaondoka hadi nyumbani kwa Devota. Matayo akawacha pale, yeye akawa ameondoka kwenda kuonana na Dr. Hiran. Devota na Austin waliwasili hoteli Melissa wakiwa katika gari la kifahari aina ya Rolls Royce Phantom rangi ya fedha, mali ya Devota. Ukimya ulikuwa mkubwa sana katika hoteli hii ambayo ilikuwa imezungukwa na misitu wa miti ya kivuli. Sauti za ndege mbalimbali ndizo ambazo zinasikika. Ulinzi katika hoteli hii ulikuwa ni wa kielektronic. Gari lilipofika getini tayari linakuwa limeonekanika na kukaguliwa kama lina silaha ndani yake, mlipuko au kitu kingine chochote cha hatari, na baada ya ukaguzi geti hufunguliwa na gari huingia ndani. Endapo gari litakutwa na tatizo lolote lile, geti halitafunguka na kengele maalumu hulia kuwapa taarifa kikosi cha walinzi ambao wana sehemu yao maalumu ndani ya hoteli. Baada ya kufika getini walitumia dakika moja, gari likakaguliwa kisha geti likafunguliwa, wakaingia moja kwa moja wakaelekea katika maegesho. Devota akafungua sehemu ya siri ndani ya gari lake anakohifadhi silaha ambako si rahisi kuonekanika katika mitambo ya usalama. Akatoa bastola mbili zilizofungwa viwambo vya sauti akampatia moja Austin. Akachukua vifaa vingine pamoja na kirusi kile kilichokuwa kipo katika chupa ndogo inayofanana na chupa ya utuli akaviweka katika mkoba wake. Sasa tuelekee ndani. Nafahamu hoteli hii vyema kabisa na hata baadhi ya wafanyakazi wa hapa wengi sana wananifahamu kutokana na kuja hapa mara kwa mara. Kabla ya kuachia kirusi nitakupigia simu alafu utaelekea Mariwato kule, utavaa maski kuweza kujikinga na hewa yenye kirusi hicho. Akasema Devota akashuka na kuelekea ndani ya hoteli. Mara tu alipokuwa ameingia ndani ya hoteli, Devota akasalimiwa na baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wanamfahamu, kisha wakaenda kuchukua meza akakaa na kuagiza chakula. Watu walikuwa ndani ya hoteli hii ni kutokana na gharama za juu sana za hoteli, ndio maana inajulikana kama hoteli ya mabilionea. Chakula kililetwa, wakaanza kula na kuvuta muda kusubiri muda wa kwanza ikaufike. Wakati wakiwa wanaendelea na chakula, simu ya Devota ikaita, alikuwa ni Matayo. Tayari nimekwisha andaa gari kubwa hapa la wagonjwa, ninawasubiri ninyi tu, akasema Matayo. Sisi tayari tunasubiri tu muda wa kuanza kikao ufike. Kwa mujibu wa saa yangu zimebaki dakika chache tu. Nitakujulisha kila kitu kitakapokuwa tayari, akasema Devota na kukata simu akaitazama yake. Muda ule alioambiwa Zurufa kuanza kikao ulipofika, Devota akachukua mkoba wake na kuinuka pale mezani kama vile anaelekea upande wa pili, lakini akakunja kona na kufuata ujia ambao ulikuwa unaelekea upande wa kulia. Akakutana na mlango wa kioo na ndani yake kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa akipata chakula huku akielekeza macho yake katika kompyuta yake. Devota aligonga mlango na yule mtu akainuka haraka sana kumfuata. Nikusaidie nini mama? Akauliza yule jamaa aliyekuwa amevaa suruali nyeusi na shati zito jeupe lenye nembo ya Melissa Group. Asamani, nimepotea tu nikajikuta nikiwa nimefika hapa. Natafuta njia ya kwenda juu, sitaki kabisa kutumia lifti. Rudi ulikotoka, utakutana na kibao kimeelekezwa. Kabla hajamaliza maelekezo yake, Devota akachoma bastola kutoka katika koti lake na kumtandika risasi mbili. Yule jamaa akaangukia ndani. Devota aligeuka kutazama kama kuna mtu, lakini alikuwa yuko peke yake. Haraka haraka akaingia ndani na kumvuta yule jamaa akamficha chini ya meza, alafu akachukua simu na kumpigia Austin. Akamtaka aelekee Maliwato, kwani muda wote angeweza kuingiza kirusi kile katika hewa. Bila kupoteza muda akafungua mlango mwingine wa chumba na kuingia katika mashine ya kuzalisha hewa safi na kuisambaza katika hoteli. Akatafuta sehemu nzuri, akavaa maski na kumpigia simu Austin kwamba avae maski, halafu akatoa kile kichupa chenye kirusi. Akatoa kile kichupa chenye kirusi, akang'oa kifuniko na kirusi kile kikaanza kutoka ndani ya chupa kwa kasi na kuingia katika hewa. Alipomaliza akaelekeza macho katika saa akihesabu dakika. Baada ya dakika 5 akampigia simu Matayo. Tayari tumemaliza kazi, unaweza ukaja, akasema Devota, kisha akazima mtambo ule wa kupeleka hewa ili kuacha hewa ile yenye kirusi isambae. Akatoka mle ndani akaelekea katika ukumbi wa chakula. Yalikuwa ni mambo ya kushangaza sana, kwani watu wachache waliokuwemo mle ukumbini walikuwa wamelalia meza zao kana kwamba amekufa, lakini hii ni baada ya kuvuta hewa yenye kirusi. Moja kwa moja akaelekea jikoni ambako alikuta hali ile ile. Akazima majiko ili kuweza kuzuia ajali ya moto isitokee. Devota akamjulisha Austin kila kitu tayari. Austin akatoka mali watu na kumfuata. I've never seen something like this. Akimwonyesha sijawahi kuona kitu kama hiki. Hoteli yote wamelala usingizi ndani ya kipindi hiki kifupi tu. Austin akashangaa sana. Come on Austin, we have job to do. Follow me. Akimwonyesha kwamba Austin, twende bwana, tuna kazi ya kufanya. Akasema Devota na kukimbia kuelekea ulipo ukumbi ambao Zulfa alielekezwa. Nje ya ukumbi ule alikuta walinzi wawili wakiwa wamekaa chini wamepitiwa na usingizi. Kwa haraka haraka ungeweza kudhani kwamba watu wale walikuwa wamekufa, lakini walikuwa wamelala. Ni hapa, akasema Devota na kukiminya kitasa cha mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Austin akalukia teke mlango kafunguka, wakaingia ndani ya chumba kile ambacho kulikuwa kuna watu 15 na wote walikuwa wamelala usingizi. Arab, we have to collect everything, kompyuta na simu na kila walichonacho ambacho kinaweza kusaidia, akasema Devota, na akaanza mara moja zile kukusanya kila kitu kilichokuwa kipo mezani. Mara Devota akashtuka baada ya kumuinua kichwa mmoja wa watu ambao walikuwa wamelalia meza. This is unbelievable, akasema kwa sauti na kumshtua Austin ambaye naye akainua kichwa chake kutazama kilichokuwa kimemshtua Devota, na akajikuta akiwa anapatwa na mshangao mkubwa sana. Waziri mkuu ni yeye kweli au ni mtu aliyefanana naye? Akauliza Austin. Ni yeye mwenyewe, akasema Devota huku akiwa anampekua na kuchukua simu yake akaitenga tofauti na zile za wengine. Haraka haraka Devota akampigia simu Matayo. Matayo, umefika wapi? Tayari ninapita hapa getini. Wewe uko wapi? Akauliza Matayo, na Devota akampa maelekezo mahala walipo. Matayo na Hilani walikuwa wamevaa makoti meupe pamoja na vifaa vya kujikinga na hewa ile yenye kirusi, wakashuka garini wakiwa na machera na kukimbia kuelekea mahala aliko akina Devota, wakaingia ndani. Devota, yani maajabu ya karne. Are you sure they will be fine? Matayo akauliza. They are fine, wote wataamka, akasema Devota na kumfanyia ishara Matayo atazame katika kiti, na Matayo akapatwa na mshangao mkubwa sana. Waziri mkuu, what is he doing here? Akauliza. Tumemkuta humu ndani, anaonekana ndiye ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kikao hiki. Atatueleza alichokuwa anakifanya humu ndani ni kitu gani atakapoamka, akasema Devota, na kazi ya kuwaondoa wale watu mle ndani ikaanza mara moja. Matayo akamuinua waziri mkuu na kumweka katika kitanda cha magurudumu, na Dr. Hilan na Devota wakasukuma kitanda kile kumtoa nje. Matayo akamuinua mtu mwingine akamweka begani Austin, naye akafanya hivyo hivyo na kuelekea kwenye lifti, wakashuka chini na kuwapakia watu wale ndani ya gari. Devota na Dr. Hilan wakabaki wakiwa wanalinda watu wale, wakati Matayo na Austin wakiendelea na zoezi la kuweza kuwatoa wengine ndani ya kile chumba. Walitumia dakika 20 kumaliza zoezi la kuweza kuwaondoa watu wale 15 waliokuwemo mle ndani ya chumba na kuchukua kila kitu walichokuwa nacho bila kupoteza muda, wakaondoka kwa kasi kubwa sana, huku gari lile likipiga king'ora na kuachiwa nje ya barabarani. Austin aliwafuata nyuma akiwa na gari la Devota. Si waziri mkuu hapa, Devota akamkabidhi Matayo. Devota, kitu chokifanya leo sijawahi kabisa kukiona sehemu yoyote ile, hata katika filamu. Bado najiuliza ni kweli kile nilichokishuhudia ama ni mazingaombwe? Akauliza Matayo, na Devota akatabasamu. Hiki ni kirusi kipya kimetengenezwa na kinatumika kama silaha japo kwa siri mno. Kirusi kama hiki hakiwezi kutangazwa wala kuruhusiwa kutumika, kwani kinaweza kusababisha maafa makubwa sana duniani. Kinaweza kutumika katika uhalifu mkubwa na hata mauaji, na ndio maana ni moja kati ya vitu vya siri kubwa sana katika jeshi la Marekani. Wamekuwa wanatumia kirusi hiki katika kuwatafuta magaidi ambao wamekuwa wakijificha milimani. Wewe ulikipata vipi? Matayo akauliza. Niliwahi kufanya kazi katika idara ya kupambana na ugaidi ya Marekani, na ndiko nilikuwa nimepata kirusi hiki, na ni siri yangu kubwa sana. Hawataki teknolojia iweze kujulikana, akasema Devota, na Matayo akaelekeza macho yake kwa waziri mkuu. Ulikuwa sahihi ulipokuwa umeingiwa na shaka kuhusiana na waziri mkuu. Bado siamini kama kiongozi mkubwa kama huyu ana mahusiano na magaidi. Kumbe Edgar kaka hakuwa peke yake bwana. Mtandao wao ni mpana sana na ndio maana hakutaka Edgar ufahamu, akasema Matayo. Matayo, mimi tayari nilikwisha ingiwa na wasiwasi kwamba kwa kitendo chake cha kuweza kuamua kuungana na wananchi katika maandamano ni kitendo cha kushangaza sana. Pili, nilishtuka baada ya kumuona akiwa yupo karibu na yule mtu ambaye nina uhakika kabisa kwamba ni Nazir Jabir, ambaye ni gaidi na muuaji mkubwa sana. Baada ya kumkuta huku katika kikao na watu wa IS, nina shaka kabisa kwamba waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashirikiana na magaidi. Kwa nini kiongozi mkubwa kama huyu anayebeba dhamana kubwa kabisa anafanya hivyo? Nini ambacho anakitafuta? Alitumwa na rais kuja kufanya majadiliano na watu magaidi namna ya kuweza kufanya makabidhiano? Akauliza Devota ambaye alikuwa anaendelea na zoezi la kuweza kuwafunga watu wale mikono kwa pingu za plastiki. Tayari mfano anachokitafuta ni madaraka. Ameisaliti serikali na kujiunga na wananchi kwa lengo la kuweza kutafuta umaarufu.
Anachochea wananchi waichukie serikali yao na yeye aonekaniki kwamba ni shujaa wa kushiriki nao katika maandamano. Kwa kitendo hicho tu anajitengenezea mazingira ya kuwania nafasi ya urais, na kama akishinda huo utakuwa ni ushindi kwa IS. Katika kutafuta madaraka, wanasiasa wako tayari kufanya jambo lolote lile ili waweze kutimiza malengo yao. Wapo vibaraka kama mabeberu ambao wako tayari kuweka rehani nchi na rasilimali zake kwa mabeberu ili tu wasaidie kuweza kupata madaraka makubwa. Lakini mwisho wake umefika na mipango yake yote haitaweza kufanikiwa. Alinyamaza Mathayo baada ya simu ya waziri mkuu ambayo alikuwa ameiweka mfukoni kutetema. Mathayo akaitoa mfukoni na kutazama mpigaji, jina lilikuwa limeandikwa Nazir. Nazir. Mathayo akashangaa na kuipokea ile simu akaiweka sikioni. Mheshimiwa, tayari nimefika na nimetoa maelekezo kwa Fahad. Mtoto atakayefuata ni mwanao, ila itakuwa ni kutishia tu, hata uawa, hivyo usiwe na wasiwasi wote. Fahad yuko mtandaoni kwa sasa. Akasema Nazir, na Mathayo akakata simu alafu akamwandikia ujumbe mfupi. Kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Mimi niko kwenye kikao. Akatuma ujumbe ule alafu akamgeukia Devota. Devota, we have the kids. Vile vile sina shaka tena waziri mkuu anashirikiana na magaidi. Akasema Mathayo. Mtu aliyempigia simu waziri mkuu sasa hivi jina lake limeandikwa Nazir, jina ambalo linafanana kabisa na la yule mtu ambaye ulimuona katika maandamano akiwa yupo karibu na waziri mkuu. Nazir alikuwa anamjulisha waziri mkuu kwamba tayari ameshafikisha ujumbe kwa Fahad. Inaonekana huyu Fahad ndiye mtu ambaye anafanya mauaji ya watoto waliotekwa. Kwa mujibu wa maelekezo yake, inaonekana kwamba waziri mkuu alimtuma apeleke ujumbe kwa Fahad akimtaka atishie kumuua mtoto wake ambaye ni mmoja kati ya mabinti waliotekwa. Nadhani hapa ni kutaka kumpa shinikizo zaidi rais, kwani hawezi kukubali kuona mtoto wa waziri mkuu wake akiwa anachinjwa, hivyo atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anamuokoa. Nadhani lengo la kumtumia mwanae ni hilo. Devota kwa kutumia simu yake alitazama mtandaoni ambao kulirushwa video ambayo watekaji wa watoto walikuwa wanatishia kumuua mtoto wa waziri mkuu. Ni kweli imerushwa video nyingine wakiwa wanatishia kuua mtoto wa waziri mkuu. Kumbe swala zima la kutekwa kwa watoto wale wa shule limeratibiwa na waziri mkuu. Anathubutuje kumfanyia mwanae kitu kama hiki? Akasema Devota. Mara mtu wa kwanza akapiga chafya na kufumbua macho. Wameanza kuamka. Akasema I told you. Akasema Devota akitabasamu. Na dakika 5 tayari wote walikuwa wameshaamka na walishangaa baada ya kujikuta wakiwa wamefungwa mikono na wakiwa wameelekezwa bastola. Who are you people? Akauliza waziri mkuu baada ya kuzinduka na kutoka usingizini. Alijaribu kujitikisa lakini alikuwa amefungwa mikono kwa nyuma. Nifungueni mikono yangu ng'ombe nyie, akafoka waziri mkuu. Mimi ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki mnachokifanya ni kosa kubwa mno na nawaambia wazi kabisa kwamba adhabu yake ni kubwa mno. This is kidnap. Eh? Akaendelea kufoka waziri mkuu lakini hakujibiwa. Devota akachukua gundi ya nylon na kuanza kuwabandika midomoni wasiweze kupiga kelele. Walichukua muda mfupi kufika katika makazi yao, kwani gari la wagonjwa lilikuwa linaachiwa nje ya kupita barabarani. Baada ya kuwasili wote wakashushwa, wakaingizwa ndani na kujazwa katika chumba kimoja. Guys, natamani washukuru kwa kazi kubwa, lakini bado tunayo kazi ya kuweza kufanya ambayo iko mbele yetu. We need to find the girls. Akimaanisha kwamba nataka tutafute mabinti. Akasema Mathayo na kuwaeleza kile ambacho alichokuwa amekipata katika simu ya waziri mkuu. Akampatia simu ile Ruby na kumtaka atafute mahala ambako Nazir alikuwepo wakati akiwa anapiga ile simu. Haraka haraka Ruby akaanza kucheza na kompyuta ili kufahamu mahala alipo Nazir. Tukifanikiwa kuweza kupata mahala alipo Nazir, hapo ndipo walipo wasichana waliokuwa wametekwa. Akasema Mathayo, na wote wakawa kimya wakiwa wanamsubiri Ruby awape jibu. Baada ya dakika 3 Ruby akasema, nimempata. Alikuwa hapa wakati anapiga simu. Akasema Ruby na kuwaonesha katika ramani mahala alipokuwa Nazir wakati akipiga simu kwa waziri mkuu. Thank you Ruby. Guys, mahala hapo alipo Nazir ndipo alipo watoto. Tunakwenda kuwaokoa lakini tunahitaji msaada. Hatuwezi peke yetu. Hawa watu lazima watakuwa wamejiandaa vilivyo kiulinzi, kwani wanajua nguvu kubwa inatumika kuweza kuwasaka watoto wale. Austin, we need your team. Akasema Mathayo, nakubaliana nawe Mathayo kwamba tunahitaji msaada, lakini kwa sasa hivi mimi sio kiongozi tena wa kikosi kile baada ya kupuuza agizo la rais. Usihofu, I'm going to talk to president. Akimaanisha kwamba usihofu, naongea na rais. President? Devota akashangaa sana. Yes. He betrayed us. Hatuwezi kumwamini tena. Tunahitaji timu ya watu kuweza kutusaidia kupambana na magaidi. Ni yeye mwenyewe ndo mwenye uwezo wa kuweza kutusaidia kupata timu tunayohitaji sisi. Akasema Mathayo, kisha akachukua simu yake ya zamani akaiwasha na kumpigia rais. What do you want? Akauliza Dr. Evans kwa ukali baada ya kupokea simu. Mheshimiwa Rais, nahitaji msaada wako. You go to hell Mathayo, mwambie na Austin. Akimaanisha kwamba nenda kuzimu Mathayo, mwambie na Austin. Mheshimiwa Rais, naomba unisikilize kwanza, tayari tumefahamu mahali walipo watoto waliotekwa. Akasema Austin. Na Dr. Evans akasikika akiwa anashusha pumzi. Are you sure? Akauliza Dr. Evans. Ndio Mheshimiwa Rais. Tuna uhakika. Ni wapi? Mheshimiwa Rais, nahitaji kikosi cha operation maalum kiweze kutusaidia kuweza kuwakomboa watoto hao. Mahali walipo tunaamini kabisa magaidi watakuwa wamejihami vilivyo kwa silaha, hivyo tunahitaji nguvu ya kutosha kabisa. Mathayo, I don't know what to say. Akasema Dr. Evans na kuvuta pumzi ndefu.
Matayo, niko tayari kuwasaidia kila mnachokihitaji. Uko na Austin hapo karibu? Nipe nizungumze naye. Akasema Dr. Evans na Matayo akampa Austin simu. Mheshimiwa Rais, akasema Austin. Austin, nataka utumie kikosi chako katika kuwakomboa wasichana hao waliotekwa. Tusameane katika yale yaliyotokea. Akasema Dr. Evans. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Akasema Austin na kumrejesha simu Matayo. Matayo, nimekwisha maelekezo Austin, mtatumia kikosi chake na hakikisheni kwamba mmewakomboa wasichana wote waliotekwa. Akasema Dr. Evans, sawa Mheshimiwa Rais. Akasema tena kukata simu bila kupoteza muda. Austin akapiga simu kikosini na kutoa maelekezo ajiandae. Ulitokea mabishano kidogo kati yake na msaidizi wake hadi pale ambapo alikuwa amesababishia kwamba lile ni agizo la rais. Ofisi ya muda ililazimu kuhama kutoka katika ile nyumba na kurejea katika kambi ya kikosi cha operation maalum. Waziri mkuu na wenzake wakapakiwa katika gari, Edgar akapakiwa katika buti la gari la Devota, kisha mke wa balozi na Zulfa ambaye alikuwa analindwa na Gosogoso wakaingia katika ile Devota, wakaondoka mahala pale kuelekea katika kambi ya kikosi cha operation maalum. Mike team na Oscar team, tunakaribia kufika katika eneo lengwa. Umefikia wapi? Matamulumbi akauliza wakiwa wako ndani ya gari wanakaribia kufika eneo la magetini, wakifuata nyumba ambayo wanaamini ndiko watoto waliokuwa wametekwa nyara walipo. Hapa tayari msikilizaji, safari ya kwenda walikotekwa nyara watoto ndo hii inaendelea. Ulikuwa ni msafara wa gari tatu ambazo ndani zilikuwa zimejaza wanajeshi kutoka kikosi cha jeshi cha operation maalum. Oscar team, Mike team, tumekaribia sana kufika sehemu hiyo, ndani ya dakika chache tutakuwa tumeshafika hapo. Akasema Austin ambaye alikuwa akiongoza kikosi kilichokuwa katika helikopta. Main tower, what's your status? Akimaanisha mnara wa kuongezea nini kilichopo huko, akauliza Matayo. Kwa hesabu naona watu zaidi ya 10 wakiwa wako nje ya nyumba hiyo wakiwa na bunduki, 7 kwa upande mbele wa nyumba na wengine wako upande wa nyuma. Akasema kamanda kutoka katika ofisi kuu ya kuongozea operation ambao walikuwa wakifuatilia kinachoendelea kupitia satellite maalum. Ndani ya nyumba ile, katika chumba ambacho magaidi walikuwa wanakitumia kurushia matangazo yao ndani mitandao, namna walivyokuwa wanachinja wanafunzi waliokuwa wametekwa. Mwanafunzi mmoja alikuwa amefungwa mikono kwa nyuma akiwa amepigishwa magoti. Fahad akiwa amevaa kofia ya kuziba asionekanike sura akajitokeza na kamera ikawashwa. Ndugu wa Tanzania, nimekuja tena hapa. Bado Rais amegoma kutekeleza matakwa yetu na ameendelea kuwa na kiburi, na sisi hatuna namna nyingine zaidi ya kuendelea kuwachinja tu watoto ambao tuliwateka. Hapa naye mtoto wa waziri mkuu ambaye naye tutamchinja kama tulivyofanya kwa wengine. Niliwapa muda rais na serikali yake ili waweze kumwokoa mtoto wa kiongozi mwenzao, lakini wamepuuza. Hivyo tunakwenda kuondoa kichwa mtoto huyo. Baada ya saa moja tutaongeza idadi hadi kufika saa 6 usiku wa leo. Lazima tuliowateka wameshamalizika, na hapo tutafungua kurasa mpya. Tayari tumekwisha jipanga na tutageuza Tanzania nyekundu kwa damu hadi pa. Akanyamaza baada ya kusikia mtikisiko kutokana na milio ya helikopta. Nini hicho? Akauliza akiwa na wasiwasi. Kata kamera, kata kamera, akasema kwa sauti kubwa, alafu akavua kofia. Milio ya risasi ilianza kusikika nje ya ile nyumba. Helikopta mbili kutoka katika kikosi kinachoongozwa na Austin zilifika katika nyumba ile na kuanza kushambulia kwa risasi walinzi waliokuwa nje na silaha wakilinda. Wakati mashambulizi yakiendelea, wanajeshi wengine walikuwa wakishuka kutoka ndani ya helikopta kwa kamba. Risasi ya kwanza ilipolia iliwasha taa ya kijani kwa akina Matayo. Wakashuka magarini na mmoja akapanda geti hadi ndani akalifungua, wakaingia. Milio ile ya helikopta iliwashtua waliokuwa wako ndani, wakaanza kutoka kukimbia kuja kushuhudia kinachoendelea nje. Lakini walikutana na timu ya kina Matayo ambao walikuwa wanaelekea ndani kuwamaliza mmoja mmoja. Nazili, tumevamiwa. Tayari wanafahamu mahala tulipo. You know what to do, eh? Fadi akamwambia Nazili alionekana kuchanganyikiwa kweli kweli. Wewe na wewe ndio mkaleta watoto hapa, we'll die with them. Akimaanisha kwamba tutakufa nao. Akasema Fadi, lakini yule jamaa aliyokuwa amewatuma hakuweza kuinua hata hatua moja, kwani tayari mvua ya risasi ilikuwa inanyesha. Nazili alipigwa risasi ya bega la kushoto, akachomoa bomu kutoka katika kizibo alichokuwa amekivaa na kung'oa funguo kisha akalirusha. Guruneti! Matayo akawajulisha wenzake na kufanya kitendo ambacho wote hawakutarajia kabisa. Aliitupa chini bunduki yake, akaluka akadaka bomu lile kabla halijagusa chini, kisha akasema na kutoka mbio mle ndani, akaenda katika dirisha akapiga ngumi kioo na kulitupa lile bomu nje likalipuka. Akasimama kihema huku akivuja jasho mwili mzima. Kilikuwa ni kitendo cha hatari sana. Baada ya kunusulika kulipukiwa na bomu, Gosogoso akaliendea panga ambalo magaidi walikuwa wanalitumia kuwakatia vichwa wasichana waliokuwa wametekwa. Akamfuata Nazili. Mliwachinja watoto wetu kama kuku, sasa ni zamu yenu.
Akasema kwa hasira na kulinua panga juu, akalishusha kwa nguvu, akatenganisha kichwa cha Nazili na kiwiliwili. Haya ndio malipo ya uovu wenu kenge nyie. Mvua risasi ilikoma baada ya magaidi wote kuanguka chini. Walikuwa wamechakazwa vibaya mno kwa risasi. Tayari nyumba yote ilikuwa imedhibitiwa. Matayo akatoa picha mfukoni akampatia Gosugosu. Find this man, akasema Matayo, na mara akaingia mmoja wa makamanda. Mr. Matayo Mrumbi, tumezunguka nyumba yote, hakuna tena gaidi mwingine. Wote wamejeruhiwa au kuuawa. Habari njema ni kwamba tayari tumeshawapata wasichana wote waliokuwa wamebakia, waliokuwa wameshikiliwa mateka pamoja na walimu wao. Asante sana. Asante sana kamanda, good job, akasema Matayo. Mike team, this is Oscar team. Tumefanikiwa kuwapata wasichana waliokuwa wametekwa. Narudia, tumewapata wasichana waliokuwa wametekwa, akasema Matayo akionyesha kina Austin, alafu akachukua simu na kumpigia Rais Dr. Evans. Matayo, nini kinaendelea? Akauliza Dr. Evans akiwa na wasiwasi. Mheshimiwa, mission imekamilika Mheshimiwa Rais, na tumewapata wasichana wote waliotekwa pamoja na miili minne ya wale waliouawa. Oh Mungu wangu, akasema Dr. Evans na kukaa kimya kwa muda. Mheshimiwa Rais, akaita Matayo. Matayo, nimeishiwa maneno. Sijui niseme nini. Mheshimiwa Rais, itawachukua watoto hawa na kuwapeleka katika kambi ya kikosi cha operation maalum ambako watapumzika kabla ya ratiba nyingine kuendelea. Mr. President, I need to see you. Kuna mambo mazito sana ambayo unatakiwa kuyafahamu. Vile vile jeshi la polisi wanatakiwa kufika hapa kuchukua miili hii hapa ya magaidi na kuifanyia uchunguzi nyumba hii, akasema Matayo. Matayo, mtakaporejea kambini nifahamisheni ili niweze kufika huko mara moja kuja kuwapa pole watoto hao. Kwa sasa hivi natakiwa kuweza kulihutubia taifa ili kuweza kuwajulisha kwamba watoto waliokuwa wametekwa na magaidi wamekombolewa ili kutuliza hali ya wasiwasi mkubwa sana iliyotanda, akasema rais na kuagana na Matayo. Matayo Mrumbi, asante sana. Umefanya kitendo cha kishujaa mno kudaka bomu lile. Umetuokoa wote ndani ya chumba, vinginevyo tungekufa wote, akasema mmoja wa wanajeshi wa kikosi kile na kumpa mkono Matayo na kumpongeza. Matayo, akaita Gosugosu. Nimempata yule mtu wetu. Ni huyo hapa. Lakini amepigwa risasi na amefariki dunia, akasema Gosugosu na kumpatia Matayo simu ya yule jamaa. We needed him alive, lakini hakuna ubaya kwani tumefanikiwa kuweza kumfikia na kumuua, akasema Matayo. Matayo, yule mtu aliyerusha bomu kalidaka ni yule ambaye Devota alimuona katika maandamano na akamtilia shaka. Ni gaidi wa muda mrefu sana kwa mujibu wa Devota. Alikuwa akijiita mtu asiyeonekana, lakini leo hii ameonekana na umekuwa ni mwisho wake. Good job Gosugosu, akasema Matayo. Wasichana wale walipakiwa katika helikopta na wengine katika magari kisha wakaondoka kurejea kambini. Matangazo katika runinga na redio ya taifa yalikatishwa ghafla na wimbo wa taifa ukapigwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akajitokeza. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimejitokeza kwenu muda huu kuwapeni taarifa kwamba, ngoja msikilizaji. Huu ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mpango wa Siri msimu wa pili. Mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa mchache, hivyo itakuwepo sehemu ya 16 ambayo hiyo sehemu ya 16 unaipata ndani ya SMX app pekee kwa shilingi 1000 tu. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie sehemu ya 16 ambayo itakuwa ni ya mwisho kabisa kupitia pale WhatsApp. Namba ni 0677062012. Kwa shilingi 1000 tutaipata sehemu ya 16 mpaka mwisho kabisa. Sehemu ya 16 haitakuwepo hapa YouTube, kwa itapatikana ndani ya SMX app au kupitia WhatsApp namba hiyo niliyokutajia. Msimu wa pili umeishia hapa katika sehemu ya 15. Tukutane kumalizia simulizi yetu katika sehemu ya 16 moja tu itakuwa ndio mwisho kabisa wa simulizi Mpango wa Siri. Lakini mwisho wa simulizi hii itakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine ya tofauti kabisa na hii inayokwenda kwa jina la Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Lakini makamanda wote waliokuwa nao kwa kina Matayo, akina Gosugosu, akina Ruby tutakuwa nao katika mkasa huo mpya kabisa utakaoanza msimu wa kwanza kabisa na kisa kingine kabisa. Tukutane katika sehemu ya 16 kumalizia simulizi hiyo. Bye bye.